Niwaambie mashabiki wa Yanga, hakuna shabiki wa Yanga asiyoona kinachofanyika, labda awe taira, lakini kama kuna shabiki wa Yanga yote, kila kinachofanyika anaona kuwa waamuzi wanaenda kuchezesha mechi na Yanga, wanagewa maagizo sawa. Mechi za Yanga anapangiwa dabo dabo, wengine wapangiwi, ambayo ipo kuna operation maalum Yanga isichukue ubingwa. Hakuna shabiki wa Yanga asiyojua. Kuna shabiki asiyojua? Sasa hapo unaenda kumlaumu mwalimu au unaenda kumlaumu mchezaji? Sisi wana Yanga tumekubali lolote tunaenda kutokea, tumlaumu mtu?
Eh?
Sisi wana Yanga na nawasi wana Yanga wengine, sisi tunaenda kukubali lolote tunaenda kutokea,
Ikikosa ubingwa
swala la kawaida.
leo, Young Africans ikikosa ubingwa swala la kawaida.
She wangu, labda nikuambie hii operation inapangwa kwa maalumu. Mashabiki wa Yanga wengine hawajui.
Kwa nini sasa
Simba alichukua baki tubaki mara nne tofauti na Yanga alivyochukua baki tubaki mara nne.
Sawa.
Simba alichukua baki tubaki mara nne ingawa jamii alikuwa achukui.
Ndio.
Simba alichukua baki tubaki mara nne. Sawa, hii CRDB alikuwa anapokonywa na watu wanachukua. Yanga kaenda kuchukua baki baki mara nne. Ngao ya jamii kaikosa mara moja tu. Tatu zote kapita nayo. Yanga anaenda kuchukua baki tubaki mara nne, CRDB hakuna aliochukua. Uongo kweli? Yanga kaenda kuchukua baki tubaki mara nne. Simba anapigwa tu kila kukicha. Simba alichukua baki baki tu mara nne, alikuwa anapigwa yeye na Yanga. Kwa hiyo kuna operation maalum na kuna mtu maalum kaletwa kwa ajili hii.
Kuna mtu
Maalum kaletwa kwa ajili ya operation hii. Naye ndo anatoa maagizo. Ikifikia wakati tutamtaja, tuogope kukaa ndani.
acho
Nakwambia sisi Yanga kwanza mtu sisi falsafa yetu Yanga kwanza mtu mwingine baadaye.
anatokea wapi huyo?
Sisi falsafa yetu Yanga kwanza mtu mwingine baadaye.
Yaani Yanga Afrika kwanza, Engineer Hersi baadaye.
Kama hili sisi ndo tunaanza kuongea. Sisi hatuna rais, sisi hatuna rafiki wa kudumu. Baba nikusimulie. Hapa unaona tunaongea upande wa bodi ya ligi na shirikisho. Kwa sababu tumeona udhaifu. Tungeona udhaifu kwa Engineer Hersi tungemwambia muda umefika tupishe. Ushaelewa? Yanga imewahi kumfukuza mtu anaitwa naniu Gulamali. Labda kipindi hicho hujapenda mpira, Gulamali ana hela. Ila alizingua kidogo tu akatimuliwa.
Kumbe
Yanga alitimuliwa mtu anaitwa Mangala Tabu, alikuwa anaingia Ikulu kama nyumbani kwake. Ila Yanga pale alivaa baibui. Sio na ndio maana tunakwambia huyu mtu anaotoa maagizo. Huyu mtu anatoa maagizo. Itafika wakati tutamtaja. Hii tunaanza kumpelekea rasha rasha ajue.
yuko wapi sasa huyo mtu?
Anajijua alipo.
Yuko Young Africans au yuko kwenye bodi ya ligi?
Hayupo Yanga.
Hayupo Yanga.
Ya, hila anajijua. Hii tunaongea.
Yupo bodi ya ligi au?
Hii tunaongea. Wewe unataka mimi nimtaje huko, simtaji. Itafika wakati tutamtaja. Hii tunaongea, akienda kutizama atajua kwa tunamzungumzia yeye. Kuwa sisi tushamchoka. Tutazima mziki. Tena advertise na kuambia hii ya chini ya kapeti. Utaenda kuiona hakuna mchezaji wa Yanga anaenda kucheza timu ya taifa.
Nasoro, kwa maana hiyo sasa, kwa maana hiyo Nasoro,
Hakuna mchezaji wa Yanga tunaenda kucheza timu ya taifa. Tunaanza kuzima mziki. Mpaka bodi ya ligi itavokaa sawa itatuambia kwa nini sisi tunacheza wenzetu wanasimama. Hii ndio Yanga Afrika, daima mbele nyuma mwiko.
Pale.
Asante.
Nasoro, Nasoro, kabla hujaondoka, kwa maana hiyo ni kwamba Simba bingwa msimu huu.
Nani?
Simba.
Kama atapewa.
Nazungumzia ni vyovyote itakapokuwa, nataka useme kwamba Simba ni bingwa.
Kama atapewa, kwa sababu inashindikizwa na inapambaniwa kusudi apewe ubingwa. Sisi kama tunaenda kucheza na timu zipo ndani ya ligi kuu bila watu wa nje, tunaenda kuchukua tena back to back mara tano. Ila sasa hivi tunacheza na wengine wapo nje ya ligi.
Shukrani sana Nasoro.
Kama tutaenda kucheza na timu ambazo zipo ndani ya ligi, hakuna sisi wa kwenda kutuzuia. Kama unaona mpaka sasa hivi wamechanganyika na wengine wapo ndani ya ligi, wanashindwa kutufunga.
Advertise umesema inaanzia wapi?
Wanashindwa kutufunga. Advertise inaanza, tushawaambia viongozi wa Yanga, mchezaji yoyote ataenda timu ya taifa, yeye kwanza tupishe. Na bado naendelea kusema sioni tena Yanga kwenda kushinda na Mtibwa. Sioni. Na tuna na asilimia 99 tunaenda kupata magoli mengine mechi na Mtibwa.
Simba bingwa kwa hiyo kwa maana hiyo.
Wanachelewa. Washaamua kuwa Simba awe bingwa. Kilichobakia wampe tu kombe. Walishaamua Simba hawe bingwa. Sio? Kwa hiyo wanachelewa tu kumpa kombe. Wakitaka kumpa wampe.
Simba awe bingwa.
Wakupewa.
Kumbe mipango na mikakati imeamuliwa eh?
She wangu, hebu angalia ratiba anayocheza Yanga. Kuna timu gani nchi hii inacheza ratiba kama hiyo? Jana nilimsikia msemaji wa bodi ya ligi, ndio msemaji Finyu.
Karibu Mara.
Anasema mechi zimepangana. Kwa hiyo mechi hizi kupangana zimepangana kwa Yanga tu, wengine hazijapangana. Kwa hiyo Yanga anacheza Chini ya masaa 72.
Si kwa Simba pia nazo
Wengine wanacheza masaa 72 kwenda juu. Alafu unasema hapa imepangana. Imepangana au mna maelekezo? Hii si tunaona kuna maelekezo. Yaani operation maalum Yanga mwaka huu asichukue ubingwa. Kwa hiyo mwana Yanga yoyote ataenda kuishtumu timu au ataenda kumshtumu mwalimu. Mimi namuona ana akili.
Wengi wanasema mwalimu ameshuka kwa kiwango, timu kidogo imekaa inapotelea.
Mwalimu ameshuka kiwango. Mimi nina maswali kidogo niulize ya mpira.
Watu wa mpira
Mimi nina maswali ya mpira kuuliza. Kwa sababu mwalimu anaambia akashuka kiwango. Kwa mfano tuchukulie mechi ya Azam na Yanga. Baada ya kuisha mechi Yanga amekaa siku ngapi ameenda kucheza mechi?
almost karibia masaa 65.
Maana siku moja tu. Mwalimu kaenda muda gani uwanja wa mazoezi kwenda kuangalia makosa ya Yanga na Azam, kwenda kurekebisha makosa?
Sasa hapo ni juu hapo ni juu ya mwalimu sasa.
Huo muda akaupata? Mwalimu anapataje na wakati kuna mechi mbele? Kwa mfano tuchukulie mechi ya jana. Mechi ya jana tayari imeisha. Sawa. Jana tarehe ngapi?
Jana tarehe 18.
Sawa. Yanga wamesafiri ndege moja kwa moja kutoka Arusha kwenda Dodoma hakuna. Inabidi itoke Arusha ije Dar es Salaam. Itoke Dar es Salaam isubiri ndege iende zake wapi? Dodoma. Leo nafikiria wachezaji watafanya mazoezi. Swala dogo tu la mpira na kuuliza.
Sisi ndo hapo.
Kwa hiyo mazoezi maana leo hakuna. Kesho ni meeting ya asubuhi saa 4. Sawa. Utaenda kumfanyisha mchezaji mazoezi ya nguvu kesho kutwa mechi, ambacho kitu akifanyaje? Hakiwezekani.
Lakini tunakubaliana Yanga imekaa siku tatu baada ya
Unaenda sio siku tatu, kuhesabu kwa siku tatu utaona siku tatu. Ukihesabu kwa masaa hayafiki. Mpira FIFA hajaweka siku. FIFA ameweka masaa.
Tuhesabu hayo masaa kutoka jana Nasoro.
Mbona ya Azam hutaki, unataka tuhesabu kutoka jana? Tuhesabu kuanzia Azam.
Sawa, tuhesabu kuanzia Azam.
Tuanzie mpira umeanza saa ngapi wa Yanga?
Saa 2:30.
Na nusu. Kutoka saa 2:30 Jumapili mpaka
mechi imemalizika saa 4 na dakika 40.
saa 4 na dakika 40 ndio tunaanzia hapo. Haya, saa 4 na dakika 40 Jumapili usiku mpaka saa 4 na dakika 40 mpaka Jumatatu saa 4 na dakika 40, masaa ngapi? Masaa 24. Mpaka Jumanne na saa 4 usiku na dakika 40 48. Haya, mpaka saa 10 masaa mangapi unapata?
56.
56. Huyo mchezaji gani ataenda kuwa fiti? Unajitafuna hapo. Mwalimu unaenda kumsema sehemu gani? Haya, nitajie ndani ya ligi nani kacheza mechi kama hiyo? Kama yupo na kugeni 50,000 mgane wote. Kama yupo timu imecheza masaa 50, sawa, na kugeni 50,000 mgane wote.
Kweli.
Hii hapa nakugea.
Data ninazo
Hii hapa nakugea, nisaidie tuhesabu muda. Hii hapa nakugea 50,000.
Hebu kwenye kamera kumpunga huyo.
Hii hapa nakugea 50,000 kama kuna timu imecheza kuizidi Yanga masaa 50 hapa. Nakugea hii hapa, nakugea ni mgane. Mimi naongea football hapa, siongee ushabiki.
ipo.
Nani? Si nitajie? Na nani? Lini tuhesabu masaa? Twende masaa.
Prison.
Prison alicheza na nani? Unaniambia Prison. Twende hiyo Prison, mtu anacheza naye tunahesabu masaa kama hivi. She wangu tena nataka nikwambia duniani ndio bodi ya ligi peke yake imechezesha hivi.
Mechi
Hakuna. Kaangalieni. Ila maskini shida ya nchi, wachambuzi wengi wana njaa, hawezi kuchambua.
Mimi sikukati kauli kwa sekunde 30 tu, kwani tukipiga hesabu jana mmecheza na TRA, mnacheza tena Jumamosi, hayajatimia masaa 72 hapa.
Tusubiri mechi itakuwa muda gani, mimi na wewe ndio tutajua masaa yametimia au hajatimia. Kwa sababu jana tumekuja kuhesabu hivyo kuja kugundua baada ya mechi kuwa saa ngapi? Saa 10. Ingechezwa muda ule ule masaa angekuwa yametimia.
saa 10.
Si ushaelewa si?
Mechi saa 10.
Kwa hiyo lazima, ndio maana nikaliongea jana mchana, lazima ataenda kupatikana wachezaji wawili majeruhi, kwa sababu mwili bado hujarudi kuwa fiti. Kwa hiyo na kuna operation yake maalum na kuna wachambuzi ambao tayari washanunuliwa kwa kazi maalum hiyo. Yaani ikishapangwa hivyo, wachambuzi wanatoka kwa mwalimu hafai. Kuna baadhi mataila, mashabiki wa Yanga, baadhi mataila wanaunga mkono.
Naunga hoja.
Bila kujua wachambue hivi hapo waende. Wataenda kujua mwalimu ana shida au shida iko wapi. She wangu, muda huu sio kumlalamikia mwalimu, muda huu hata sio kumlalamikia mchezaji. Wafanye wanachotaka. Ndio maana nikakwambia hata mechi ya Mtibwa siwezi kwenda kuiona Yanga inashinda. Ya alamu ya alamu, Mungu akipenda.
Kwa mnyama anarudi kileleni pale.
Sio arudi wamweke, wanachelewa.
Na leo kuna mvua ya hatari huko inanyesha.
Sio mvua na hatari. Sisi tunajua leo Simba hachezi. Sisi tunajua leo Simba hachezi. She wangu, mvua kunyesha kwenye ardhi ya Tanzania, mechi kukutana na mvua sio ya kwanza Simba. Yanga na JKT Ruvu ilikuwa na mvua. Mechi ililazwa Kipolo ikapigwa siku ya pili. Hii kwa nini haijapigwa siku ya pili? Imeenda kupangwa siku. Hii kwa nini haijapigwa siku ya pili? Imeenda kupangwa tarehe. Kuna nini? Kwa hiyo nimekuambia kama kuna shabiki wa Yanga yoyote anaenda kumlalamikia mwalimu, anaenda kumlalamikia mchezaji au kiongozi, huyo ni taila na atupishe.
Sawa
Ujue kuna wengine mnaenda kuwahoji, walikuja Yanga wana njaa.
Umenikumbusha.
Susha,
Walikuja Yanga.
kuna wengine mnaenda kuwahoji walikuja Yanga kwa njaa. Kwa hiyo wakiona kama sisi tunafanya vibaya, warudi walikotoka. Sio dhambi, kwa sababu walikuja huku kwa sababu kuna watu wao walikuwa wanawahudumia. Kwa hiyo sasa hivi upati huduma, inaruhusu hiyo watu uondoke.
Kuna shabiki mmoja wa Simba, lakini pia vile vile alikuja Young Africans. Kama jana alizungumza na kusema ya kwamba Young Africans kidogo performance imeshuka.
Nani? Meja hajawahi kuwa Yanga. She wangu mimi shika adabu yako, shika adabu yako na adabu kushike.
Yes, ndio mlompokea. Wewe ukumpokea.
Mimi nilimkataa Haji Manara, msemaji wa Yanga Afrika. Mimi peke yangu nilimkataa Haji Manara, msemaji wa Yanga Afrika, nikawaambia huyu si Yanga, ila ni njaa imemleta. Leo hii wananiunga mkono, wanaamini ni kweli. Hata Meja alikuja Yanga njaa. Simba, mashabiki wa Simba walipitia kipindi kigumu, wasiovumilia njaa ndio waliohama, akiwemo Meja. Meja ana njaa. Ila alivyokuja Yanga umemuona hadi alikuwa nayo Simba tofauti na sasa hivi alikuwa Yanga, akapata manufaa. Hata sasa hivi naye kaja kukuingilia na nyinyi, na yeye kaja kufungua TV online. Maana yake hatosheki na wala riziki anachokipata. Sasa ukimwona binadamu naye huyo, kaa naye mbali, ana shida. Ukimwona binadamu kama huyo, kaa naye mbali, ana shida.
Lakini yeye anasema ukweli, Young Africans anasema kabisa inaonekana imechoka. Performance ambayo wameizoea wananchi ya misimu minne ambayo wanachukua ubingwa si sawa na ya msimu huu.
Msimu huu inafanyishwa Yanga icheze chini ya kiwango.
Inafanyishwa na nani?
Bodi ya ligi, shirikisho la Tanzania.
Kivipi?
Uone ratiba? Nimekuwekeni hela hapa. Kama kuna timu nyingine mwenye ratiba kama za Yanga hizi nikueni 50,000 mmeshindwa. Sasa unaonaje Yanga itaenda kuchezaje kiwango hicho?
Simba mbona na ratiba kama hizo?
Ratiba gani? Mara ya mwisho Simba akacheza lini? Unaambia Simba na ratiba kama hizo. Mara ya mwisho Simba akacheza lini? Sisi tunajua Simba ipo likizo.
Mbona Tanzania Prison anacheza hivyo?
Subiri kwanza. Sisi tunajua Simba ipo likizo.
Jana akatoka kucheza Singida.
Subiri kwanza, Yanga anaenda kucheza na Mtibwa. Labda nikugeo mweke nyingine. Yanga anaenda kucheza na Mtibwa. Mara ya mwisho Mtibwa alicheza lini? Sasa alikuwa anakaa anamsubiria Yanga. Hawe hujui hata Mtibwa akacheza lini mara ya mwisho. Maana kakaa anamsubiria Yanga.
Sawa sawa. Nasoro, mi swali langu ni kwenye kuheshimu hoja ya mtu.
Ya.
Maana wanasema fikra huru, kila mmoja anakuwa na maoni yake. Hoja inafia wapi hoja ya shabiki wa Yanga anayesema halizishwi na kiwango cha kocha?
Ewa. Haulizishwi, unapata wapi kulizishwa na kocha? Kwa sababu kocha aende kukaa uwanja wa mazoezi. Muda wa kwenda kukaa na wachezaji wake uwanja wa mazoezi hakuna. She wangu Kajenjere, labda kitu kimoja nikusaidie sehemu moja. Shida yake wachambuzi wengi wa Tanzania waende kuchambua mpira, waende kuchambua ushabiki. 99%. Nikuulize swali. Yanga mechi na Azam wamemaliza saa 4 usiku. Sawa? Saa 4 usiku, asubuhi ya pili Yanga imesafiri. Si ushaelewa? Inaelekea wapi? Arusha. Wamefika Arusha saa 7 mchana. Kwa maana yake wachezaji hawawezi kufanya mazoezi.
Jumatatu hiyo unazungumzia.
Jumatatu wewe saa 7 mchana. Maana yake wachezaji hawawezi kufanya nini? Mazoezi.
Sahihi.
Siku ya pili Jumaa ngapi? Jumanne.
Juzi.
Jumatano mechi. Kocha anaenda kuwafanyia mazoezi magumu wachezaji. Kwa mfano wewe ndio kocha. Alafu akacheza mechi, inawezekana? Au kocha anaweza kwenda na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi kuangalia makosa yaliyopita mechi na Azam? Muda huo upatikani. Kwa hiyo kama muda kocha hapati, unaenda kumkosoa wapi? Tunaangalia mechi tulilomaliza ya jana. Sawa, tunakuja taratibu, ndio tunataka kumdiscuss mwalimu. Kwa sababu mwalimu huwezi kumdiscuss wewe ukakaa kwa hoja yako ukasema mwalimu hafai bila hoja msingi.
Pasipo hoja.
Tuletee hoja. Mimi ukiniletea hoja nitakubali, ila sio ukuje kwa mwamko. Baada ya kumsikiliza mchambuzi fulani kapewa hela, wewe ukamsikiliza ukaja kwangu mimi. Mimi siwezi kukubali kitu hicho. Yanga kamaliza jana mechi. Sawa? Saa 12.
Sawa. Saa hizi Yanga tunazungumza mimi na wewe tayari ipo uwanja wa Julius Mwalimu Nyerere. Kwa sababu ndege ya kutoka moja kwa moja Arusha kwenda Dodoma hakuna. Sawa, saa hizi saa ngapi? Si saa 7. Yupo Julius Nyerere, apate ndege nyingine ndio wapi Dodoma? Maana Dodoma ataingia katika saa 10 au saa 11. Kuna mazoezi? Kesho Jumaa ngapi?
Ijumaa.
Jumamosi Yanga anacheza. Mwalimu anaendaje uwanja wa mazoezi kwenda kuangalia makosa alomaliza na TRA? Hapo mwalimu unaenda kumsema wapi?
Aliyekuwa na hoja ya kocha hafai, hilo umemjibu vizuri.
Ndio maana nikakwambiaje? Wale Yanga muamko. Kwa sababu kuna Yanga muamko. Kipindi hichi kwanza watu wache.
Umejibu vizuri.
Kuna Yanga wanaopenda Yanga ikishinda. Kuna sisi tunaopenda Yanga wakati wote. Ikifungwa yetu, ikitoa suluhu yetu, ikishinda yetu. Kwa hiyo ukiona wewe unataka Yanga ishinde tu, ikifungwa au ikitoa suluhu inakuma, tupishe kwanza.
Hapo umejibu vizuri. Kwa hoja, swali langu la pili na nadhani itakuwa la mwisho. Inafia wapi hoja ya anayesema kwa sasa Yanga imeshuka kiwango?
Ewa. Maana ya kushuka kwanza, ukiniambia Yanga imeshuka kiwango, mimi sikuelewi. Yanga ina pointi ngapi?
37 sasa hivi.
37. Nani kampita Yanga 37?
Hakuna timu ambayo imemzidi.
Yanga ndo anaongoza ligi.
Hakuna. Msimu uliopita mzunguko wa Yanga, mzunguko wa kwanza Yanga alifungwa mechi ngapi?
Mechi mbili.
Mechi mbili. Mzunguko mwaka huu kesho kutwa Yanga anaenda kumalizia mechi ya pili. Yanga akafungwa ngapi?
Hajafungwa.
Sasa unasemaje Yanga imeshuka kiwango? Nataka jibu kwenu. Yanga hapo unaipataje imeshuka kiwango?
Performance ya uwanjani ya msimu huu.
Kwa hiyo nyinyi mnaangalia, subiri basi.
Ngoja twende taratibu na sio, twende taratibu.
Kwa hiyo nyinyi mnaangalia timu kupiga pasi au pointi tatu? Kwenye ligi watu wanataka pointi tatu au wanahitaji kupiga pasi?
Rhythm ya Yanga wanachokizungumza wao imeshuka kutoka ile ya mwaka jana mpaka hii ya mwaka huu, ndo wanachokilalamika watu.
Sawa.
Wewe umenielewa bado huyu? Wewe umenielewa bado?
Swali la kuuliza la kwamba hoja ya anayesema Yanga imeshuka kiwango inafia wapi? Mimi majibu yako mimi nimeridhishwa nayo. Labda kwa nyongeza kidogo. Inatajwa kwa sasa Simba ni bora kuliko Yanga. Hiyo hoja inafia wapi kwa upande wako?
Oh, Simba ni bora kwa mtizamo wake.
Kuliko Yanga kwa sasa.
Mimi naona sio bora.
Haya, tueleze.
Sehemu moja. Mimi naona sio bora Simba mpaka sasa hivi karuhusu kafungwa.
Kama mechi moja na Yanga.
Sawa? Yanga hajafungwa. Katika timu iliyoruhusu goli ndogo ndani ya ligi kuu mpaka sasa hivi ni Yanga Afrika.
Sahihi.
Sawa? Katika timu isiyofungwa mpaka sasa hivi ndani ya ligi ni Yanga.
Sahihi kabisa.
Timu inaongoza goli nyingi ni Yanga Afrika.
Ni kweli.
Unampataje Simba bora kuliko Yanga? Ni gesi via Simba kuwa bora kuliko Yanga.
Rhythm ya uwanjani, watu wanazungumza mpira uwanjani.
Kwa hiyo nyinyi mnaangalia mpira uwanjani, sio namba za mpira. Hapo ndio kuna shida wachambuzi wa Tanzania na mimi kwangu. Mimi ujue nafuata namba za mpira na ndio duniani watu wanaangalia. Watu waangaliwe kupiga pasi. Mpira waangaliwe kupiga pasi, she wangu. Mpira ni namba. Hakuna ligi Tanzania bara timu yenye namba kuliko Yanga mpaka sasa.
Uko sahihi kabisa.
Kiufupi nyinyi hamtaki nyinyi mpira uchezwe, nyinyi mnataka matokeo.
Kwani subiri basi.
Ndio tuseme hivyo.
Wewe timu yako unaipeleka kwenye ligi ikapige pasi au ikachukua kombe?
Nasoro ndo tuseme hivyo. Nyinyi mnachokitaka matokeo, hamtaki mpira uchezwe uwanjani.
Mbona hataki kunijibu? Mimi ujue nakujibuni. Mimi nakuulizeni swali. Timu unaipeleka uwanjani ikacheze ikachukua ubingwa au ikapige pasi?
Tunataka ipate matokeo, lakini na mpira mzuri pia.
Matokeo. Kwa hiyo hakuna timu duniani inataka matokeo na mpira mzuri. Jose Mourinho kaitwa special one kupiga pasi au kuchukua makombe? Asante, asalamu alaykum.
Nasoro, umejibu vizuri sana. Mimi naomba nimalizie mimi swali langu kabla sijakuacha. Umejibu vizuri. Naomba nimalizie kwenye hoja ya wapo wanaosema Yanga kuna Faridi Musa, kuna Abubakar Salum Chwaboy, yupo Kibwana Shomari. Hawa sasa, hiyo ni mtazamo wa mtu. Hawa wangeweza kuisaidia timu kwa kipindi hiki ambacho wanapitia nyakati ngumu, ambapo wachezaji wa kikosi cha kwanza wengi wamepata majeraha. Anayehoji kwa nini kocha asiwachezeshe hawa?
Sasa hilo lipo chini ya mwalimu, sio langu mimi. Na pili, mimi naona kuna watu wanachezeshwa. Kwa nini unamzungumzia Faridi? Kwa hiyo anapocheza yao hafai kucheza? Sio mchezaji wa Yanga? Alikuwa anaanza?
Alikuwa
Aanze. Sawa. Tunakuja Mwanengo. Yanga alikuwa anaanza.
anzi.
Kwa nini anachezeshwa? Kwa hiyo asichezeshwe, achezeshwe Faridi. Mwalimu anamwangalia anamfanya vizuri mazoezini ndio anaocheza. Mwalimu hawezi kwenda kusikiliza shabiki anataka nini. Hao ndio wanaotaka leo, wanataka Faridi Musa acheze. Faridi Musa akishaingia kwenye timu, timu imefungwa, anaenda kusemwa Faridi, anaenda kusemwa mwalimu.
Tumwache mwalimu afanye kazi yake.
Kwa hiyo nyinyi